Vizuri. Ninaona aliambiwa kwenye ndoto ya kwamba awe mchawi, na kila wakati anajihisi mchawi, lakini kila wakati kuna watu wanamwambia jiunge na sisi, wanamjia kwenye ndoto kila wakati, wanakujia kwenye ndoto, wanakuomba ujiunge na wao, alafu mara nyingi sana unahisi wewe mchawi, lakini sio mchawi, hiyo na mawazo ya kwamba wewe ni mchawi. Sijui kwa nini naama langu, lakini Yesu anakuambia usijaribu kuwakubali. Sababu mpaka anapozungumza hivi mmekuwa kwenye mvutano sana, nafsi yako ya ndani haitaki kabisa, ila wanazidi kukushawishi kwa kiwango kikubwa sana, na wanakuambia utafanikiwa ukikubali kuungana nao. Lakini sikia neno hili, Yesu anakukataza usikubali kuwasikiliza, kwa sababu anakupoteza. Lakini najua kuna wakati wanakutisha kwamba ukikataa tunakuua, lakini Yesu ananiambia nikwambie, hawataweza kukuua, lakini Mungu anataka nia ya kukataa, ukiri kukataa uchawi. Unajua bado kama mchawi, lakini unajihisi mchawi, na mara nyingi sana ndio lazima ndio ambaye anakujia. Ninaona ameanza kuonyesha nia ya kukataa.
Yes.
Yuko hapa, ameanza kuonyesha nia ya kukataa, kwa sababu naye hataki kabisa kuwa mchawi. Ninapozungumza moyo wako unaenda mbio. Dada unaitwa nani? Unaitwa nani?
Wanda.
Waenda wewe unataka nini?
Naotaka tu ndoto za kutisha,
Sauti gani wewe unasikia kwenye ndoto?
sauti kubwa tu.
Inasemaje?
Inaniambia niwe mchawi,
Unasikia mwanzo? Unaambiwa uwe mchawi.
niwe mchawi, nitafanikiwa, nitakuwa tajiri.
Utakuwa tajiri.
Ndio.
Umewahi kuniambia mimi?
Hapana,
Ndio, niambie. Umetokea wapi?
nimetokea Mzinga.
Mzinga. Sema Yesu yuko hapa. Umeona? Nilipokuwa napita tu hapa, nilikuwa nazungumzia habari watu wajiunganisha na shetani. Ili ghafla nikajikuta nazungumzia hili jambo kwa sababu Mungu anampenda sana. Na vitu gani ambavyo umewahi kufanya nao?
Nakula nyama za watu,
Ndio.
nafukua watu makaburini,
Mkiwafukua mnawapeleka wapi?
kwenye mti mkubwa.
Kwenye mti. Mnawafanya nini? Mliwafukua sasa watu.
Wengine tunawala nyama, wengine tunawapeleka mashambani wakalime.
Kingine, ndugu zako wangapi ambao mmeshawachukua?
Wengi.
Wengi tu. Na wako mpaka leo? Au mlishawala nyama kabisa au nimesukula?
Misukule.
Nimesukula. Uko tayari Yesu akuponya na akufungua?
Nipo tayari, nipo tayari.
Yesu mkono juu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako.
Yesu Kristo, ninakuomba unisamehe dhambi zangu nilizokosea katika maisha yangu.
Yesu Kristo, ninakuomba unisamehe dhambi zangu nilizokosea katika maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima milele, uzima milele.
Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, uzima wa milele.
Ninakataa Kuwa mchawi Na kazi za kichawi ninazikataa.
Ninakataa Kuwa mchawi. Kazi za kichawi Ninazikataa.
Kuanzia leo mimi sio mchawi.
Kuanzia leo Mimi sio mchawi.
Kwa jina la Yesu, Wote mlioniteka niachie Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Wote mlioniteka niachie. Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa kumtoa kwenye nguvu za giza. Yes, damu yako mtakase na imsafishe, uchawi uondoke ndani yake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu naondoa uchawi. Hautakuwa mchawi.
Yes.
Hautakufa. Utafanikiwa kwa Mungu, wala si kwa wachawi.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu. Simama. Dada, nimeokoka, uko salama. Uko salama. Umesikia? Wala hautakufa. Mafanikio ni lazima kwako. Utafanikiwa kwa Mungu pasipo masharti. Wewe ni Bwana. Mungu atakuwezesha.